As-saihuna, au wenye kufunga sana funga za sunna. Na Mtume katuhusia alau katika kila mwezi mtu afunge siku tatu, angalau katika mwezi afunge siku tatu. Ukifunga siku tatu, kila siku moja inabeba siku 9, maana yake itakuwa 10, 10, 10. Kwa kufunga siku tatu, maana yake utakuwa umefunga mwezi mmoja, na kwa maana hiyo utakuwa umefunga mwaka mzima. Na mwenye kufunga siku moja sunna kwa ajili ya Allah, malipo yake anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, sawasawa na vile toto la kunguru linaanza kuruka leo, na katika videge vinavyoishi muda mrefu duniani ni kunguru, basi anaanza kuruka leo mpaka hiyo siku atakayokufa bila ya kutua, thawabu zake na malipo yake na daraja yake peponi itakuwa umbali huo. Na kunguru anaweza kufika miaka 100 kama hajakutana na vijana wakampiga jiwe. Sasa miaka 100 kunguru awe anaruka hatui mahala popote mpaka siku atakayokufa ya mwaka wa 100 inakamilisha, atakuwa yuko wapi huyo kunguru? Sasa na wewe ukifunga siku moja kwa ajili ya kutaka radhi za Allah, malipo yake Mwenyezi Mungu anakupa kiasi hicho. Kwa nini tusende peponi Waislamu? Ndio maana Mtume akasema kullu ummati yadkhuluna aljannata, umati wangu mimi wote wanayo nafasi ya kwenda peponi, illa man aba, isipokuwa atakayekataa. Ukikataa hushikwi mkono bwana. Lakini asili ya moto sio Waislamu, sio waumini wa ummati Muhammad kwenda motoni. Hapana, Mungu ameuandaa moto kwa ajili ya makafiri. Tuko pamoja eh? Lakini wakati mwingine mtu si unaweza ukashobokea karamu uliokuwa hujapewa kadi, ushafahamu? Kwa kuwa umefika utaambiwa na wewe kula, hata kama makombo si utapewa. Na ukishobokea moto utaambiwa ingia. Umefahamu eh? Lakini kimsingi sisi sio watu wa motoni. Tayeb, asaihuna arrakiuna, watu wenye sifa ya kuingia peponi au miongoni mwa watu wa peponi. Arrakiuna, unaweza ukawajua arrakiuna akina nani eh? Arrakiuna, wale wenye kurukuu. Asajiduna, wale wenye kusujudi. Ailmusalluna, kwa ufupi watu wanaoswali ndiyo katika jumla ya watu wa peponi. Na siku ya Kiyama Mungu atawauliza watu, ma salakakum fi saqar, kitu gani hasa kilichosababisha nyinyi mwende katika moto? Ibada nyingi zipo, lakini kwa kuwa swala ndio uti wa mgongo wa ibada zote, watakayoisema ni hiyo tu, lam naku minal musallin, hatukuwa tukisali. Sasa masuala tukisali, hatukuwa tukisali. Swala ili iwe sala ni lazima swala yenyewe iwe inakukataza yale mambo machafu. Kama unaswali bado unazini, kama unaswali bado unaiba, kama unaswali bado una yako, elewa wewe sio swala aliyoizungumza Allah hiyo. Swala aliyoizungumza Allah anaisifu mwenyewe kwa kusema tanha anil fahashai wal munkar. Lazima uswali swala ile swala ukitaka kuteleza ikwambie wewe unaswali, hili haiwezekani kufanya wewe. Ile swala yenyewe iseme hivyo, utaisikia hasa masikioni inakwambia, bwana mkubwa, wewe si unaswali, unampiga kamba mtoto wa watu vipi? Unaweza ukajifanya uisikie mara moja tu eh? Lakini swala inakwambia. Na ndio maana ukaona kama umezoea kuswali saa 8 usiku, swala itakuja kukuamsha ile ile saa 8, itakwambia bwana, wakati wetu tayari.
Swala ya asubuhi ukizoea kuamka saa 10, utakuja ule ule wakati wa saa 10 utaamka, itakwambia wakati wetu tayari, kwa sababu swala yenyewe inakukataza mambo maovu. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kwa nini imepata pawa hiyo? Allah anasema wala dhikrullah akbar. Swala ni dhikri ya Allah, utajo wa Allah, na hili ni jambo kubwa sana. Kwa hivyo sio tu uende ukainame, tafadhali isome swala. Ukiwa unaswali uwe unajua nguzo iko wapi, uwe unajua sharti iko wapi, iwe unajua mubutilati iko wapi, ndiyo itakuwa swala. Kwa sababu aya yenyewe katika Al-Ankabuti inamwambia mtume wetu kwamba utuluma uhiya ilaika minal kitab, kwanza usome alafu ndio wa aqimi swala. Ukisha kusoma ukaijua swala, ukaijua zaka, ukaijua ibada, ndio wa aqimi salata. Kwa vipi ya Allah? Asema naam, inna salata tanha anil fahshai. Kama utaswali katika mfumo huu utajiona wewe tofauti na asiye swali. Lakini leo eti mtu anaoswali anakwenda kutunza katika taarabu. Ebo, wewe unaswali wewe bado unaenda kumtunza mtu kakaa uchi. Naweza kumtunza mtu kakaa uchi katika taarabu, eti naenda kwenda burudani. Burudani utaenda kuburudika motoni. Kama ingelikuwa watu hawaingii mule, waimbaji wasingekuwepo, waendaji uchi wasingekuwepo. Anayeswali hawezi kwenda kutunza katika taarabu, anayeinama anayeweza kwenda katika taarabu. Tumefahamiana? Sahihi. Arrakiuna sajidun alamiruna bilma'rufi, watu wa peponi ni wenye kuamrisha mema. Wannahuna anil munkar, watu wa peponi huwa wanakataza mabaya. Aidauna ila Allah, wanawalingania watu kwa Allah. Yaduuna nnasa ila rushdi walhuda, wanawalingania watu katika uongofu. Wayanhaunahum anil fasadi warada, wanawakataza fisadi na mambo mabaya mabaya. Walhafidhuna lihududillah, inamalizia aya walhafidhuna, watu wa peponi ni wale wanaozingatia, wanaohifadhi. Mungu ametuweka katika dunia alafu katuwekea mipaka, pita humu, mwisho wako humu. Kama unavyoiona nchi yetu hii, huwezi kuvuka katika nchi hii ukenda katika nchi nyingine bila ya kuwa na pasipoti, si ndio? Na Mungu katuwekea mipaka. Likulli malikin hima wa hima Allahi maharimuhu, kila mfalme ana mipaka, na mipaka ya Mwenyezi Mungu kama mfalme ameweka haramu zake. Iogope haramu, zingatia mipaka ya Allah. Walhafidhuna lihududillah, wale wenye kuhifadhi mipaka ya Mungu. Ailmuhafidhuna ala faraidhillah, wanahifadhi yale mawajibisho ya Allah, hawayapitishi mawajibisho yake. Almutamassikuna bishar'illah, wenye kushikamana na sheria za Allah. Min halalin wa haramin, lile la halali wanalifanyia kazi, lile la haramu wanaliepuka. Qala at-Tabari ailmuadduna faraidhillah, wenye kutekeleza faraidh Allah, fardhi za Mwenyezi Mungu. Almuntahuna ila amrihi wa nahyihi, wanaokoma katika amri zake Mwenyezi Mungu na makatazo yake. Mwenyezi Mungu Subhana anaimalizia aya kwa kuleta tabshir, anasema wabashiril mu'minina. Habari hizi wape habari njema wale watakaokuwa wameamini, wale watakaokuwa wamesaini mkataba huu. Wabashir, wape habari njema. Allah anatuambia wabashiril mu'minin, ay bashiruhum bijannati naim, wabashirie pepo zenye neema. Wahudhifa almubasharu bihi, kimeondoshwa hicho tunachotakiwa tubashiriwe nini? Mungu kasema wabashirie waumini, hicho cha kubashiriwa kimeondoshwa nini? Tubashiriwe ya Rabbi. Na kwa nini kimeondoshwa? Anasema mfasiri isharatan, Kuna ishara ila annahu la yadkhulu tahta hasrin, kwamba hicho kilichoahidiwa hicho hakiwezi kudhibitika wala hakiwezi kuelezeka wala hakiwezi kupimwa. Ndio Mungu kamalizia tu, wabashiru almu'minin, wape habari njema waumini. Habari njema za nini? Mungu hakukisema kwa sababu haviwezi kudhibitika, haviwezi kuelezeka. Anatuambia hivyo mufassir katika sherehe ya aya hii, eh? Wabashiril mu'minina, wape habari njema waumini wenye kutekeleza amri zake, wenye kutekeleza makatazo yake. Ndiyo akasema la yadkhulu tahta hasrin bal lahum, bali watu wa peponi tabshiri yenyewe wamethibitikiwa ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin. Hizo ndio neema ambazo Mungu anamwambia Bwana Mtume atubashirie, na wewe mfikishie ujumbe huu Muislamu mwenzio, alafu mwambie kuna habari njema kama utatekeleza amri hizi. Habari gani njema hizo? Uwezo wa kukusimulia sina, kwa sababu Mtume mwisho amesema ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin.